Hapo sawa.
Watu watatu wameharibu hii Kenya.
Eh.
Nikuulize swali, wakati Uhuru Kenyatta alikuwa na nani na Ruto hapa, so walikuwa wanacheza hii mchezo, walikuwa wanacheza tu hii mchezo moja moja hii. Ikifika wakati wa election, si Raila alishindwa? Kuna michezo tunachezewa tu hapa, ndio Raila aende AU. Raila akishaanguka ndio Gachagua tena baada ya rudi kwa debe.
Si ndio hiyo?
Hakuna venye Ruto anaweza tolewa kwa hiyo Ruto anaweza toa huyo jamaa kwa hiyo kiti. Tusidanganyane, hiyo ni uongo asubuhi. Hiyo ni jaba, hiyo ni story ya jaba. Hiyo ni story mna bwana, hao watu bwana, mimi nawaambiaga kila siku. Wanasiasa hao watu ni wanakuanga mandugu. Nikuulize, Raila juzi hapa alikuwa anaitisha hapa maandamano. Wakafanya maandamano, watu wakakufa hapa bure, watoto wa watu wakakufa, watu wakapigwa, wengine wakarepiwa. Ilimaliza miezi ngapi? So wamefanya handshake. Nani alikuwa anajua Raila anaweza fanya handshake? Sasa hivi mmeanza kusema hapa ati Gachagua anataka kuenda nyumbani. Hiyo ni ndoto. Mimi nataka niambie kitu moja. Wewe ndio walituletea shida ni wao Kikuyu. Nikuulize, wakati Raila alikuwa ako kwa debe, sasa Raila alikuwa kwa debe. Huyu Wabangi alikuwa kwa debe. Huyo pastor alikuwa kwa debe.
Wajackoyah.
Kwa nini kama mlikuwa Wakikuyu mlikuwa mnataka Raila, mnasema Raila ni mganga, ni mchawi, hajatahiriwa. Si mngechukua Wajackoyah?
Ni kii. Ukasema kii.
Kwa nini mlichukua Ruto mlipigia Ruto kura? Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kikuyu nyinyi mnapendanga kutumia Wajaluo vibaya. Wakati sisi tunawapatia mwezi turudishia. Sasa mnataka sisi tuwa defend.
Ya imagine.
Bwana fanya Ruto, ambie huyo jamaa aende nyumbani mapema.
Mapema ndio best.
Aende azeke.
Mapema.
Mimi bwana, mimi nataka niulize swali. Gachagua huyu mwenye mnataka kuwe president, kama hawezi enda hata Western aitishe mkutano kama hii, mimi naona nimeitisha mkutano. Na hapa watu wako mix, Wajaluo wako hapa, Waluo wako hapa, lakini Gachagua ni vice president anaenda Githurai, bali Wakikuyu wako.
Bana. Eh. Wakamba. Eh.
Niwaulize, Gachagua ashaiita mkutano hata Mombasa?
Eh. Wapi?
Hata shaenda hapa Ukambani?
Aizi.
Mimi nataka niwaambie hata tafadhali kushinda kupatia Gachagua kwa kingpin.
Kwetu ni Kalonzo bwana.
Mpatie huyu jamaa alishikwa anaitwa nani? Maina Njenga kwa hapa, kuna Jimmy Wanjigi kwa hapa.
Eh. Eh.
Ah, wachana na Babu. Babu huyu ni Wajaluo. Tuko na nani? Huyu mwingine Kindiki bado ako sawa.
Eh, ko sawa.
Kindiki alisaidia Okanga hapa. Gachagua hata tumemtetea hapa mara mingi hajaituma hata ya maji. Hawezi tuma ya maji. Sasa tutatetea mwenye atoi ya maji.
Eh.
Bwana, sisi tunatetea mwenye anatusaidia. Hii tuko kazi. Hii ndio payslip yetu. Lazima tume kitu ndio tumtetee.
Atuletee kahawa.
Na kama umetumia Wajaluo hapa watusi Wajaluo wetu, tutakubali. Mimi nataka niambie Gachagua, wewe beba mzigo yako venye ulibeba, ni venye uliingia State House. Gachagua kwanza alinunua kiti yake. Gachagua alipatia Ruto pesa kwa sababu nani alikuwa kwa vice president Kindiki akapatiana pesa.
Kindiki.
Sasa nikuulize, wewe ukinipatia pesa, mapenzi ya pesa na kuna mapenzi ile ya ukweli.
Ya dhati.
Unajua pesa ikiisha sema aende kwao, wewe baki na umaskini wako. Sasa Gachagua, wewe pesa yako imeisha, umeshatumiwa kama condom, wewe enda nyumbani.
Aende nyumbani angalie.
Wacha kusumbua Wakenya. Na mimi nataka nikuambie Gachagua, watu uipige kifua. Ruto akiamua marikiti kuja hapa Kangundo Road, itakuja. Na Ruto asipoamua itakaa pale. Hiyo kifua unapiga unadanganywa na watu wenye wamekuzunguka. Gachagua hakuna pale utaenda. Na mimi nataka niambie Wajaluo,
Anasumbua Sakaja. Anasumbua Sakaja.
sisi kama vijana wa Jaluo na vijana wa Western, sisi ndo tuko nyuma sana kwa maendeleo. Mimi nataka niambie vijana wa Jaluo na Waluhya, tushikane mikono, tutafute viongozi wenye wanasaidia vijana wetu. Tuachane na watu kama Raila Amolo Odinga. Tumesaidia Raila miaka nenda miaka rudi, hakuna kitu amesaidia naye vijana wetu.
Hapo sawa. Na Wakamba ndani.
Sasa tunataka tushike mtu kama Babu Owino. Babu Owino ndio kijana tutasimama na yeye. Na Babu, mimi nakwambiaga kila siku usingojee Raila kushika mkono.
Eh.
Raila kushika tu mkono hivi utazimia kama chama yake ya Azimio. Wachana naye kabisa. Wacha aende huko AU aanguke arudi.
Eh.
Na nakwambia for free Raila, huko hakuna anga handshake, huko hakuna maandamano. Huko ukijaribu utakimbia mbio hujaikimbia. Huko si Bondo, hapa si Kenya. Sasa mimi nataka nikuambie for free, wachana Babu akuwe kingpin ya Wajaluo. Wacha kutuletea watu wenye Wametembea kama wamekufa. Mtu kama nani Nyong'o.
Wameretire.
Nyong'o ni maiti. Nyong'o anabadilishiwa damu kila siku. Alafu nakuja natuambia wewe ndio at the end amesimamia ODM. ODM sasa ule anaweza run ODM. Huyu hawezi, hata ungepatia huyu nani? Babu Owino ama huyu jamaa mwingine huyu Sifuna.
Sifuna. Sifuna.
Wao ndio wanajua ODM. Ule jamaa ashaisha. Mimi hata sijaiona Anyang' Nyong'o akisaidia mjali yoyote. Mimi nataka niambie Wakenya raundi. Nataka niambie raundi wa Kenya. Tuachane na viongozi wenye wamekaa miaka 30 years. Wao watu wamekaa 30 years waende nyumbani. Wakina Gachagua wenye mnatetea hapo waende nyumbani. Wakina Ruto, Raila, wakina Wetangula waende nyumbani wote.
Wote. Hata Kalonzo hapo.
Hatutaki watu wakina Mudavadi kwa hii viti, kwa sababu Mudavadi wanaendanga kusaidia tumbo zao na watoto wao na marafiki zao. Hakuna kitu yenye wanasaidia nao Wakenya. Ukienda Western bado mtu anaishi kwa nyumba ya nyasi. Na watu wa Western ni watu wamesoma. Wakina Mudavadi wamekalia kwa payslip kubwa kubwa na hawezi saidia Wakenya. Mimi nataka niambie Mudavadi, round hii wewe pia enda ukiendanga. Hatutaki mambo ya viongozi wameweka kwa 30 years. Tumechoka nao. Nayo tu.